Tanya, pole mama, pole sana, pole. Basi mama, pole. Jikaze mama, jikaze.
Shikamoo mama.
Marahaba. Poleni.
Asante na pole pia.
Asante. Tanya, basi mwana. Edi yuko wapi?
Chumbani. Okay.
Basi mama, basi. Sasa sikia nikwambie. Unajua unavolia kwa sauti hivyo, Edi atasikia. Akija akikuta unalia atashangaa mwanangu. Vumilia, jikaze mama. Sawa eh? Najua, pole. Pole, pole sana mwanangu. Pole kipenzi changu. Pole sana, pole mama. Basi, basi, basi. Utaumwa, utaumwa mwanangu basi.
Silii tena Alex, nishanyamaza.
Itakuwa ni vizuri sana kama utajitahidi usilie. Sawa? Basi sawa. Amka uende ukaoge, ujiandae then uje ukumbini unywe hata chai kidogo.
Sawa, naomba uniitie Edi aje kuoga.
Okay, sawa. Na mimi acha nikuandalie kabisa chai. Usilie basi.
Tanya, bado unalia? Ha?
Hapana.
Nyamaza eh? Vizuri sana. Itabidi mimi niende kwa bibi nikajua utaratibu wote ukoje, lakini itabidi mmwambie Edi ukweli, msimfiche. Sawa eh?
Tajitahidi.
Sawa mama. Mimi nakupenda sana Tanya. Pole sana, najua uchungu unaopitia, maumivu unayoyapitia, lakini inabidi ujikaze. Sawa eh? Kwa sababu utakapokuwa unalia sana utashindwa hata kufanya utaratibu wa baba kumzika. Sawa eh? Sawa. Jikaze mama, jikaze sana. Penda, penda sana. Tanya, pole kipenzi.
Asante.
Haya, basi acha mimi nikajiandae.
Hivi jana umefuatilia masuala ya makaburini?
Hapana mama, sijafuatilia.
Kwa nini? Wakati ulipotoka hapo ulituambia kwamba unaenda makaburini.
Ni kweli kuna sehemu nilipita nikashikika nikashindwa kwenda makaburini.
Sisi tuendelee na mipango ya mazishi. Yeye atafuatilia yale ambayo jana alitakiwa yamalizie.
Haya,
Sasa mazishi tuyafanye lini?
Mama, mimi nafikiri kesho kutwa ingekuwa bora zaidi.
Na ni kweli, kwa sababu kwanza itakuwa vizuri inaangukia siku ya mapumziko kazini.
Jamani, ngoja mimi niwaache, maana kuna mambo naenda kufuatilia huko mjini.
Shemeji, naomba tufuatane afu niache makaburini.
Sawa, haina shida.
karibu.
Shemeji, kuwa makini.
Niwe makini na nini?
Shemeji, unaweza usipate mirathi ya marehemu mume wako.
Hayo maneno umeambiwa na nani?
Shemeji, mimi sasa nakwambia kila kitu, isipokuwa tunakwambia hivi, kuwa makini.
Asante.
Ila nini, mimi niko upande wako. Lolote litatokea nitakusaidia shemeji.
Asante sana shemeji, nitashukuru kwa kweli.
Wewe usijali, kuwa na amani.
Asante.
Mama, baba, unajua kama babu alimtuma bibi zawadi nyingi sana niletee.
Babu huyo?
Ndio.
Acha babu. Zawadi nini na nini kakuletea?
Mpira, juisi.
Kwa hiyo juisi umekunywa peke yako?
Hapana, naye pia nitakugawia. Ndio.
Mama, kuna kitu nataka kukwambia.
Sawa.
Mwambie.
Edi mwanangu, unajua kama na sisi binadamu tunakufa eh?
Ndio.
Na tukifa tunakuwa haturudi tena eh?
Mama, mwalimu alituambia mtu yeyote akifa anaenda kukaa juu kwa Mungu.
Ni kweli, ni kweli. Yaani binadamu yote akishakufa harudi tena, ndoka kwa Mungu. Mwalimu wenu amewambia ukweli. Sasa mwanangu, zile zawadi ambazo bibi amekuletea, zile zawadi bibi kanunua yeye mwenyewe, ni za bibi amekuletea wewe, hajapewa na babu akuletee. Sawa?
Mama, unajua kama bibi naye muongo muongo.
Edi, unamwambia bibi yako mwongo mwongo?
Bibi sio muongo, isipokuwa bibi alikuwa anashindwa nini cha kukuambia, ilimbidi afanye hivyo. Na unajua kwa nini amefanya hivyo? Ni kwa sababu babu yako ameenda kukaa na Mungu mbinguni, hatarudi tena.
Kwa hiyo mama, unamaanisha baba amefariki?
Edi mwanangu,
Pole mama. Sawa. Unajua sisi sote tunapita tu hapa, wote tutaondoka, tutaenda kwa Mungu. Sawa? Kwa hiyo jikaze mwanangu, sawa? Tanya.
asante.
Pole. Mimi nilikuwa nafikiria kwamba kwa nini usienda kwa babu yako ndio ukajua ratiba za mazishi?
Mama si yuko huko, akirudi atatupa ratiba zote.
Sawa. Lakini
Mlikuwa mnanizungumzia eh?
Marahaba.
shikamoo.
Marahaba.
Pole, manake wewe kweli kiboko haufi haraka. Tulikuwa tunakutaja hapa sasa hivi. Nilikuwa namwambia Tanya kwamba aende kwa babu yake kule akapate labda ratiba za mazishi ziko vipi, lakini akasema wewe ukija utamwambia kila kitu.
Ni kweli taratibu za mazishi zitakuwa Jumamosi, yaani namaanisha kesho kutwa.
Kuna chochote kile labda wameongelea kuhusu mimi?
Kuwa na amani mwanangu, taratibu zote nitakupa. Mimi niko ndani basi.
Okay, sawa mama. Sana msiba. Sawa. Nani tena? Hao watu wanajua msiba uko hapa.
Habari zenu?
Salama. Karibu.
Ya, asante. Tanya, naweza nikazungumza nawe mara moja?
Sisha kukataza kukanyaga mahali hapa.
Tanya, hebu tulia kwanza, sawa? Kaa naye chini, zungumza naye kwa sababu huwezi kujua anataka kukuambia nini. Sawa? Take care. Mimi niko ndani.
Alex, umefuata nini?
Sina futa sasa nimfuate nani tena wewe?
Alex jamani, nawe naye. Usifanye hivyo bwana Alex.
Martha, nimekumisi ujue, usifanye hivyo, sawa?
Hapana Alex, tusubiri mazishi basi.
Unanipromise?
Nakupromise baby.
Kweli?
Kweli kabisa.
Unajua Tanya, mpaka sasa mimi sijui nimekosea nini.
Ukiniangalia hapa unaona nimekaa kwenye mudi ya kuongelea mapenzi.
Oh. Samahani.
Victor, mimi nisha move on. Endelea na maisha yako.
Ni sawa, lakini sio jambo ambalo mimi limenileta hapa kwa sasa. Mara ya mwisho babangu ameonekana na wewe, lakini tangu ameonekana na wewe simu hapatikani na hajarudi nyumbani. Nataka kujua tu babangu yuko wapi.
Alex, nenda bwana. Ondoka, tutakutwa bwana.
Nisikilize. Sawa. Nitaondoka sawa. Lakini kabla sijaondoka kuna kitu nataka nikuulize.
Nishakwambia hapa sio sehemu salama ya kuongelea maongezi. Tanya atatukuta bwana.
Shida yako ndio hiyo. Unajua muda unaopoteza, ningekuwa tayari nishamaliza kuuliza swali langu, lakini sasa unaongea sana.
Sikia nikwambia Alex, nimeshakwambia hapa sio salama. Eh? Aya, unataka kusema nini basi?
Vipi kuhusu lile swala la pesa?
Alex. Jamani, nimekwambia sio sehemu ya kuzungumzia masuala ya pesa, tutaongea nje, eh? Na nitakwambia kila kitu unachokitaka tutaongea huko nje. Hapa tutakutwa na Tanya. Alex, nenda basi.
Kwa nini lakini? Kwa nini?
Please, nakuomba nenda. Eh? Alex. Naambia basi chochote, ondoka basi.
Babako alinishusha mimi, akaendelea na safari yake, na mimi nikaendelea na safari yangu.
Alikushusha wapi?
Mimi ni mtuhumiwa? Natakiwa kujibu maswali yako yote?
Sasa mimi sina kuuliza tu, kwani shida ni nini hapa?
Nimeshakwambia alinishusha na natakiwa kushuka. Akaenda na 50 zake na mimi nikabaki na 50 zangu. Au?
Sikiza Tanya, inawezekana kabisa mimi na wewe hatuelewani, lakini hapa tunazungumzia uhai wa mtu, tunazungumzia uhai wa babangu. Okay, labda hutaki kuniambia kitu, lakini nataka nikwambie kitu kimoja. Bahari haikai na uchafu, itajulikana tu.